Mheshimiwa Machano Othman Saidi nikishakutaja dakika 10, utafuatiwa na Mheshimiwa Lea Komanya dakika 5.
Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Lakini pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kufika leo katika bunge letu tukufu. Mheshimiwa Spika, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa uchapakazi wao. Wamefanya kazi nzuri katika kutumikia taifa kwa kipindi chote tangu ameteuliwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumzia maeneo matatu. Nitazungumzia polisi, uhamiaji na NIDA. Kwanza nianze na jeshi la polisi. Na kwa upande huu pia niwapongeze sana polisi, na zaidi kwa upande wa Zanzibar, kamishna wa polisi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Kwa miaka karibu mitatu sasa, hali ya utulivu katika mji wa Zanzibar na maeneo mengine ni nzuri. Maeneo ya ujambazi yamepungua sana na vitendo vya uhalifu pia vimepungua. Tatizo ambalo bado lipo kwa polisi na kwa upande wa Zanzibar ni mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Tunamwomba Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na maafisa wao waendelee kupambana na swala hili ambalo ni janga la taifa. Mheshimiwa Spika, pia kwa upande wa polisi yapo matatizo ambayo tunaomba wayatatue. Na moja ya tatizo kubwa la polisi ni makazi. Miundombinu ya makazi kwa polisi kwa upande wa Zanzibar bado ni madogo sana. Katika maeneo mengi ya vituo vya polisi, askari polisi hawana makazi, wanakaa katika hali ngumu, lakini hata vituo vyenyewe vya polisi vimechakaa sana. Na kwa mfano kwa mkoa Mjini Magharibi ambao una wananchi karibu nusu ya wananchi wa Zanzibar wanaishi katika mkoa Mjini Magharibi, hali ya vituo ni vichache na vichakavu sana. Kwa hivyo tulifurahi sana Mheshimiwa Waziri alipofanya ziara Zanzibar na kuzungumza na maafisa wa polisi, na tunaomba Mheshimiwa Waziri afanye tena ziara kutembelea baadhi ya maeneo ya vituo vya polisi ili ajionee hali halisi ya uwepo wa vituo hivyo katika hali mbaya. Tunashukuru kwamba wameanza kujenga katika kituo cha polisi cha Fuoni nyumba za askari, lakini waangalie na maeneo mengine zaidi ya mkoa Mjini Magharibi ambapo hali ya uchakavu ni mkubwa sana. Jambo lingine kwa polisi Zanzibar ni ukosefu wa vitendea kazi kama magari na uniform ambazo zinawakabili kwa muda mrefu. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Waziri jambo hili nalo alifikirie sana na aweze kulipatia ufumbuzi zaidi magari katika maeneo ya vituo vya polisi. Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo naomba nizungumzie uhamiaji. Namshukuru na kumpongeza pia Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar ndugu Sururu kwa kufanya kazi vizuri sana. Na lakini naomba hapa nimshukuru pia na Waziri wa Utawala Bora kwa tamko lake ambalo amelitoa hivi punde kuhusu kupandishwa vyeo kwa madaraja. Mheshimiwa Spika, maafisa wengi wa uhamiaji Zanzibar walikuwa wanalalamika kwamba wameshakwenda kozi kwa muda mrefu, lakini bado kwa miaka mitano hawajapandishwa vyeo. Nafikiri hili tangazo la Mheshimiwa Waziri leo litawapa nafuu na mategemeo kwamba hali hii itamalizika na wataweza kupandishwa vyeo kama ilivyo kawaida. Lakini pamoja na kupandishwa vyeo na kuisifu uhamiaji, ukizungumzia kwa ujumla uhamiaji Tanzania, tatizo ambalo naliona ni kwamba biashara ya binadamu. Mheshimiwa Spika, biashara hii ya binadamu kila siku tunaisikia, na tunaomba serikali ijitahidi sana kukabiliana na changamoto ya biashara ya binadamu. Lakini pia uhaba wa wafanyakazi wa idara ya uhamiaji ambao hawajaajiriwa kwa kipindi kama miaka mitatu minne hivi sasa. Baadhi ya taasisi za kiaskari kama polisi, jeshi na wengine wamepata fursa za ajira, lakini kwa uhamiaji bado hawajapata nafasi za ajira. Kwa hivyo naomba nalo hili liangaliwe sana. Mheshimiwa Spika, kwa kuendelea, naomba nizungumzie NIDA. Taasisi hii Mheshimiwa Spika ina umuhimu mkubwa katika maisha ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu ndiyo ambayo inashughulika na kutoa vitambulisho vya Mtanzania, vitambulisho vya taifa. Lakini mimi naomba sana Mheshimiwa Waziri na watendaji wako, hii NIDA naiomba sana ishirikiane na wakala wa usajili wa Zanzibar ambao nao wanatoa vitambulisho vya Mzanzibari.
Vitambulisho hivi vina umuhimu sana kwa watu wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Jambo ambalo lipo hivi sasa ni kwamba kama vile vitambulisho vya Mzanzibari havitambuliki, tukienda kwenye pasipoti havitambuliki, katika usajili wa simu havitambuliki. Kwa hivyo tunaomba NIDA wafanye mashirikiano ya karibu na idara, mamlaka ya usajili wa Mzanzibari. Lengine nataka kuzungumzia kuhusu NIDA ni deni la JKU Zanzibar. Mamlaka hii ya NIDA inadaiwa karibu milioni 489 na JKU Zanzibar kutokana na ulinzi wa ofisi zao mbalimbali. Kule Pemba sehemu ya Micheweni wanadaiwa milioni 82, lakini kuja makao makuu ya idara, afisi kuu ya idara wanadaiwa milioni 222, wanadaiwa Mwanakwerekwe milioni karibu 110 na Gamba hivyo hivyo. Kwa hivyo tunamwomba Mheshimiwa Waziri akija hapa na madeni haya yamemalizikia tangu Julai 2018. Tunamwomba Mheshimiwa Waziri aje atueleze kuna mpango gani wa kulipa madeni haya ya JKU kwa upande wa NIDA. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo yangu hayo naomba kuunga mkono hoja hii.